Ndugu zangu, sisi hapa Tanzania ndio tumeshazoea kuishi na tunu yetu ya amani na utulivu na mshikamano na uelewano baina wananchi wa Tanzania. Tumeshazoea kwa sababu jambo halikuanza leo, limeanzishwa na waasisi wa nchi hii. Waasisi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wasaidizi wake, na Mzee Abeid Amani Karume na wasaidizi wake. Hao ndio waasisi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na inaitwa Tanzania. Lakini pia wameweka misingi kuhakikisha watu wa nchi hii na hasa watu wa nchi mbili hizi zilizoungana wawe wamoja, wawe wanapendana, wawe wanafanya mambo yao mamoja. Na ndio maana wameweka mfumo wa muungano ambao haupo katika nchi nyingine zozote duniani. Mfumo wa muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haupatikani sehemu nyingi ninavyojua mie. Kama mtu mwingine anajua mwingine shauri yake, lakini ninavyojua mimi hamna muungano kama huu ulio mzuri. Nchi mbili zina marais wawili, lakini zina mambo kadhaa wanayoyafanya kwa pamoja. Waziri wa mambo ya nje mmoja, waziri wa mambo ya ndani mmoja. Mambo kadhaa ni mamoja, lakini marais wawili. Ni jambo zuri kweli kweli, na ni jambo ambalo inatakiwa lazima sisi tulienzi, liendelee kudumu. Huu muungano wa nchi mbili, serikali mbili, ni muungano wa maana sana, na hautokuja muungano wa maana zaidi ya huu, hautokuja kwa vipimo vyote vya mtu anayejua kupima. Lakini haya yamepatikanaje? Yamepatikana kutokana na chama kinachotawala. Chama kinachotawala ni chama daiman kimeweza kujieleza mpaka kuingia madarakani kwa maelezo ambayo yote nyote mnayajua, lakini ni kuwakumbusha. Ninayohifadhi mimi ni maelezo kwamba wamefanya nini, wanafanya nini na watafanya nini. Na hicho ndio chama. Kama tukiingia katika ulingo wa siasa, lazima huyo anayetaka kututawala atuambie yeye ni nani, katoka wapi, amefanya nini. Halafu na sasa hivi tuone anafanya nini kwa ajili ya maslahi ya nchi hii. Na maslahi makubwa ya nchi hii, amani na utulivu kwanza, na mshikamano ndio maslahi ya kwanza. Halafu tutaweza kufanya mambo mengine yote tunayotaka kuyafanya. Anayetaka kuabudu ataabudu kwa sababu amani na utulivu ipo. Anayetaka kufanya siasa atafanya siasa kwa sababu amani na utulivu upo. Anayetaka kucheza ngoma atacheza ngoma kwa sababu ya amani na utulivu upo. Anayetaka kucheza mpira atacheza mpira vizuri sana na atapata ubingwa, na mwingine atapata kuwa wa pili, lakini katika mazingira ya amani na utulivu uliopo na ulioasisiwa na siasa zinazoendeshwa na chama kinachotawala hivi sasa. Kusema kweli, tunasikitishwa na wale wote ambao kwa kuwa kuna utaratibu wa vyama vingi, sasa vyama vingine navyo vinatamani kuja kutawala, watu wake, viongozi wake wanatamani na wao wawe marais wa nchi hii, ila tunashangaa na kauli zao za kibaguzi. Kauli zao kwanza ni za kibaguzi, Lakini pili, zinalenga, ninavyotafsiri mimi, kwamba zinalenga kuvunja muungano. Kwanza ni kauli za kibaguzi kwa misamiati yake yote, lakini ishara wazi wazi inaonesha lengo pia ni kuvunja muungano baina ya Zanzibar na Tanganyika. Lakini pia itasababisha kutoweka amani na utulivu tulio nao ambao tunaenjoy kweli kweli. Lakini watu wengine wana tabia, wakila chakula kizuri hicho hicho wanavimbirwa, maana yake afya zao si nzuri. Mwenye afya nzuri akila chakula kizuri atalala vizuri, ataamka vizuri. Lakini ikiwa afya mgogoro, hata kila chakula kizuri huyo atavimbirwa. Na mtu akivimbirwa, kusema kweli, matokeo yake atamchukia hata aliyepika. Anasahau afya yake, anamchukia aliyepika. Wazee wameasisi amani na utulivu na wameasisi dola hii, na tumeenjoy na wao wameenjoy sana. Waliosoma wamesoma kikamilifu, alhamdulillah. Leo majina ya uprofesa na udokta ni ya kumwaga katika nchi yetu. Leo teknolojia mbalimbali ziko za kumwaga katika nchi yetu. Sayansi za aina nyingi ziko za kumwaga katika nchi yetu. Wataalamu wa kumwaga wa aina kila aina wa kumwaga katika nchi yetu. Wengine wako barabarani hawana kazi, lakini watapata kazi kwa sababu kuna mwongozo wa kujiajiri, mtu asingojee kuajiriwa. Na kwa mwongozo huo wengine alhamdulillah washaanza kuishi vizuri kwa kujiajiri. Sasa mtu mwingine analeta kauli za kibaguzi, anasema mtu kwamba Samia Suluhu Hassan katoka Unguja kaja huku anauza kila kitu, maanake wanaashiria bandari. Bandari haijauzwa, bandari haijauzwa, bandari haijauzwa. Bandari kaingia mwekezaji kama wanavyoingia hata sisi hapa Manyema, jumba hilo hapo yuko mwekezaji hapo, hatujauza hilo jumba hilo hatujauza la Manyema. Sasa ukimweka mwekezaji anafanya vizuri, au hata kama ikitokea kuna kasoro, haimaanishi ndo kauziwa. Maana yake ni kurekebisha tu zile kasoro za uwekezaji. Lakini wataalamu wanatuambia hapo bandarini hakuna kasoro, bali ni kwamba sasa bandari inafanya vizuri zaidi. Ndivyo tunavyotangaziwa katika vyombo vyote vya habari. Wanadhihiri wenyewe wanaosimamia wanatuambia mambo yanakwenda, Waarabu wanasema ala ma yuram, mambo mazuri. Sasa inaonyesha kulikuwa na agenda ambayo bahati mbaya imekuwa kisiki, agenda hiyo imeanguka. Sasa wanaona hata tutapiga vita mpaka tuhakikishe jambo linaharibika. Na agenda yenyewe inajulikana, wengine walikuwa wanapitisha mizigo yao hivyo, walikuwa wanapitisha wanakwenda huko ovyo ovyo. Sasa imekuwa kidogo haiwezekani. Kuna mwekezaji ana taratibu nzuri, taratibu ambazo zinatuwezesha nchi yetu kupata faida kubwa kuliko ile ya mwanzo ambayo mizigo ilikuwa inapita tu kimjomba mjomba. Ndio ile wanachochukia, tunajua hilo, lakini tunasema kwamba ubaguzi ni maandishi ya kwenye kanga hayo ambayo huwa hayamuhamishi jirani katika mtaa anaoishi, ataendelea kuishi. Maandishi ya kanga yale ni maandishi tu ya maneno ya kejeli ya mwanamke anamkejeli mwanamke mwenziwe, lakini anakejelika kwa kusoma, yaani anayasoma. Lakini siamini kama wananchi wa Tanzania tutakejelika na maneno ya ambayo asili yake ya kukaa kwenye kanga. Sisi ni watu wenye akili. Wananchi wa Tanzania mnayo haki ya kutawaliwa vile mnavyotaka, na namna tunayotaka kutawaliwa Tanzania ni lazima tuishi kwa amani na utulivu, kwa upendo.
Watu wa dini aina mbalimbali tunaishi katika nyumba moja, mtaa mmoja, na tunafanya mambo pamoja, isipokuwa itikadi, kila mmoja na itikadi wenzake, na hilo limewezekana katika nchi kwa muda mrefu na litaendelea kuwezekana katika muda mrefu. Nchi yetu ni ya amani na utulivu, na tumeshazoea, tumelemaa nayo, na hivi ndivyo tunavyotaka tutawaliwe. Ningewaagizeni Waislamu na wananchi kwa ujumla kwamba tusikubali kukipigia chama chochote kinachonadi ubaguzi. Tusikubali kukipigia chama chochote ambacho kinachonadi kuvunjika muungano, wala wale ambao pia wengine wanasema hatimaye iwe nchi moja. Neno lile mimi ninavyolifasiri, wanataka ile Unguja, ile Zanzibar iwe mkoa. Ile ibakie kuwa nchi. Na hilo maana yake lina malengo mabaya, kuifanya Zanzibar iwe mkoa. Hayo ni malengo mabaya habisi kweli kweli, malengo hayo. Tunataka tuishi serikali mbili, muungano wa serikali mbili, unaona huu ambao wameasisi waasisi wetu wa nchi hii. Tuishi hivyo kwa amani na utulivu. Watu tunatoka hapa tunakwenda Zanzibar, Wazanzibari wako hapa wanafanya kila wanachotaka, na sisi tunakwenda kule tunafanya tunataka. Mambo mengine kule hayakuwepo kule ya ovyo ovyo, tumeyapeleka sisi kutoka huku. Kuna mambo huko tumetoka sisi tumeyapeleka ya ovyo, lakini kwa ajili ya muungano wale wanavumilia tu kwamba haya wenzetu hawa. Sasa Mama Samia Suluhu Hassan anakwenda katika taratibu zile zile ambazo walizomwachia watangulizi wenzake, na hasa wale waasisi wa nchi hii. Anahakikisha nchi hii inafunguka huko nje, wawekezaji wanakuja kwa wingi, na ndio maana viwanda vimeenea kila uchochoro na ajira zimekuwa nyingi, lakini haiwezekani kuwamaliza Watanzania wote kuwapatia ajira kila mmoja, kwa sababu Watanzania wanazaliwa kila siku na wanabaleke kila siku. Wawekezaji hawaweki kila siku, wanakuja taratibu taratibu. Lakini sasa wanakuja, alafu mtu mwingine anasema maneno mengine ya kuhatarisha amani yenyewe wanayoisumbukia watu. Sasa hii amani ikiondoka, wawekezaji watakuja kufanya nini hapa? Hivi kuna mtu atatoka hapa sasa hivi akawekeze Ukraine kule, au atatoka mtu hapa akawekeze pale Gaza? Itawezekana? Kwa sababu pale panalia mtutu wa bunduki, Waisraeli wanaua ovyo, atawekezaje mtu? Hawezi kuwekeza. Lakini hapa kuna amani na utulivu, mpaka na hao Waisraeli wengine wanakuja hapa, wanawekeza hapa na ajira napata, na waliosoma wao ndio wanapata ajira wao kabla ya mtu mwingine yote, kwa sababu wamejisomesha hao. Lakini wanasahau, wamevimbiwa na hiyo shibe. Matokeo yake wanasema maneno ambayo yanataka kubomoa hii sura. Waislamu, wananchi tusikubali, wananchi kwa ujumla tusikubali. Lazima tuendelee kuishi katika utaratibu huu wa maelewano na upendo wa kitaifa letu na umoja wa taifa letu. Tushikamane kwa ajili ya nchi yetu, tushikamane kwa ajili ya amani yetu, tushikamane kwa ajili ya uongozi wetu ulio mzuri madhubuti unaotuongoza katika nchi yetu. Na kwa sasa Mama Samia Suluhu Hassan hakuna mfano wake katika dunia hii katika kuongoza, wallahi hakuna. Kwa sababu mimi nimetembea na ninaona nasikia, ni nani kama mama? Hamna anayeyafanya, kwa sababu huu wakati huu tuna maafa ya mafuriko kila kona, lakini tizama anavyoyakabili mambo haya. Wala sijapata kusikia anapeleka bakuli nchi jirani kwa jamani nisaidieni. Mimi sijasikia. Kama nyinyi mmesikia shauri yenu, lakini mimi sijasikia kwamba mama kapeleka bakuli Marekani au wapi kuomba msaada kwenda kutengeneza daraja lile la Matandu kule ambalo limezuia watu. Ndio kwanza leo watu leo au jana wameanza kuvuka wanakwenda Mtwara kwa pesa zinazotoka mfukoni mwa hazina ya nchi. Tunajenga nchi yetu ni kutokana na utaratibu mzuri wa kulipa kodi. Wananchi waendelee tu kulipa kodi Kodi ikusanywe, serikali iratibu, ikabili maafa na mambo mengine yote. Zahanati zimeenea kila shubiri moja, kila kata kuna zahanati, kila pahala, kila kata kuna kituo cha afya, lakini kila pahala kuna hospitali ya maana sana, ya maana sana, na madawa yapo. Wasimamizi tu, inatokea wasimamizi hao ndio kidogo wanaletaga rabsha rabsha, kwa sababu hata hii misaada inayokwenda kule Rufiji kuna watu tayari washafanya ujinga ujinga pale, na hata sisi tutapopeleka tutapeleka misaada yetu, tutakwenda kusimamia wenyewe. Mwenyekiti uende kule ukasimamie, wajanja wa kujipendelea wapo kule, hao haweshi nchi yoyote ile, kwa sababu hakuna nchi isiyokuwa na paka wala panya. Hakuna nchi isiyokuwa na paka wala panya. Nyie mnaamini hivyo ndivyo tizama duniani hapa kuwa kuna nchi hapa ina paka haina paka au panya. Kwa hiyo lazima watatafuna nguo tu, lazima paka naye atatafuna panya wenyewe, na akina nia ataiba kitoweo. Ndivyo ilivyo, ndio maisha. Sasa na huko wapo wengine badala ya misaada kuifikisha kwa walengwa wanazungusha, wanafanya mambo yao. Mwenyekiti Jordan uende lazima, na mimi nikikosekana basi wewe imamu wa msikiti wa Manyema ndiko wewe utakwenda kwa jina la msikiti wa imamu wa msikiti wa Manyema. Wakikwambia piga Fatiha, piga Fatiha na wale bila ya kuogopa Rufiji, ili ukawafikishie misaada waliolengwa, ili mambo yaende kama yanavyokusudiwa. Nchi yetu ni ya amani na utulivu. Narudia tena, tusikubali hata siku moja kutawaliwa na chama ambacho viongozi wake wanatangaza ubaguzi katika nchi hii, wanatangaza ukanda katika nchi hii, wanatangaza ujimbo katika nchi hii. Hapana, sote ni Watanzania kwa rangi zetu zote, kwa makabila yetu yote, kwa dini zetu zote, kwa timu zetu zote. Fi nihaya sote ni Watanzania, tunaishi hivyo. Chama chochote kinachoweza kutuendesha hivyo, hicho ndio chama ambacho ukifikia wakati wa kupiga kura tunakipigia kura hicho. Na mama ameonesha wazi kwamba ana uwezo huo toka alipopokea kijiti kwa hayati, na miaka mitatu amemaliza mambo mazuri, na kuna matarajio kuwa mambo mazuri kwa kumaliza awamu hii na awamu itayokuja inayomhusu atafanya vizuri sana, kwa sababu pengine hivi kashika nusu fimbo, sikwambii fimbo akiishika katika mpini wake, mimi naamini mambo yatakwenda vizuri, ila kwa hii figisu figisu mnayomfanyia na watu ambao kusema kweli hawana fadhila, Kaja wengine kawakuta wako jela dhulman wa udwanan, kaja watu wengine wamenyang'anywa mali zao dhulman wa udwanan. Anasema waziwazi yule mama, sitaki kodi ya dhulma, sitaki kodi ya dhulma. Mtu alipe kodi kwa mujibu wa sheria anaustahiki kulipa kodi. Anawaambia watu wa TRA, zungumzeni na watu wa biashara, mkae nane vizuri, mnaelewane ili walipe kodi. Na kodi ndio inayotuendesha. Sasa mtu mwingine anataka kufanya mpango akwepe kodi. Siku ile ya Idi ile amesema kwamba kuna Waislamu wengine maskini wafanya biashara wanakufanya kukwepa kwepa kodi na nini. Itakuwaje na wewe Muislamu alafu unakwepa kulipa kodi? Itakuwaje? Lazima tulipe kodi, kwa sababu kodi ndiyo itayoratibu kuendesha mambo yetu yote, na nchi yetu itakwenda hivyo. Lakini nasema kwa kusisitiza sana, msije mkakosea mkampa utawala wa nchi hii mtu ambaye ana vimelea melea vya ubaguzi wa kidini, na huo ndio hasa unajitokeza huo ubaguzi wa kidini, kwa sababu yule mama wanambagua baada ya mambo mengine yote, sio tu kwa sababu CCM, hapana, yule CCM yuko siku nyingi, lakini pile wengine wanabagua hata ule ushungi anaovaa. Jamani, ukibagua ushungi anaovaa, sasa utatubagua na sisi tunaovaa kofia, alafu unatutaka utakuja mpaka msikitini unataka tukupigie kura. Ushungi kwa mwanamke, kofia kwa mwanamume. Sasa utatofautishaje baina ya ushungi na kofia? Ikiwa ule ni ushungi na uwapa Ushungi, lakini kura yangu unaitaka. Kura ya mwendawazimu kama unaitaka, lakini mpe haki zake huyu mwendawazimu za kuishi, lakini wewe bado unambagua. Hapana. Kura ni mali, kura ndiyo inayoamua mwisho wenu. Tahadharini siku ya kupiga kura, lakini pia jitahidini kushiriki katika shughuli za kisiasa. Kuna ujinga watu wengine, utamsusia kiumbe mwingine shamba atatafuna lote. Kuna viumbe hawasusiwi shamba, ukimsusia atatafuna lote. Na nyinyi ile tabia yenu kusema mimi bana mambo ya siasa, na wengine kwa akili zao watasema leo yule katusalisha Ijumaa katupiga siasa. Hii ndio Ijumaa anayoitaka Mungu. Mmetaka ndio hivyo, na msitaka hii ndio Ijumaa anayotaka Mungu, na mimi Mungu atanilaumu sana nisiposema hivi. Na mimi siwezi kuwa bubu, haki naijua nisiseme, kwa sababu Mtume amesema mwenye kuacha kuisema haki shaitanun akhras. Haki anaijua haisemi, huyo ni shaitani bubu. Na mimi siwezi kuwa shaitani bubu. Mimi binadamu ninayeweza kusema, lazima niseme kwamba amani na utulivu ndio tunu yetu. Ubaguzi wa rangi ni mwiko, ni najisi. Ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa kimajimbo, ubaguzi wa kikanda, hiyo ni najisi. Kama ilivyo kule, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu. Na hii at-tamyizu al-unsuri rijsun min amali shaitani fajtanibuhu. Ubaguzi huu ni najisi, ni katika matendo ya shaitani, wananchi jiepusheni nayo. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha 'alimun khabir. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Amurukum wa iyaya bima amarakum Allahu min ta'atihi fa'ati'uhu wa anhaakum wa iyaya bima naha Allahu anhu min ma'siyatihi fala ta'suhu wa arju li wa lakum min thawabihi fas'aluhu wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa ba'd. Fattaqullaha ibadallah. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wananchi, nchi inaendeshwa vizuri sana na mama, anaiendesha vizuri sana, amesimamia siasa za kistaarabu. Lakini kuna watu wengine si wastaarabu, hawawezi, kwa sababu aliyezoea kunyonga ukimpa kuchinja atakata kidole chake. Aliyezoea kunyonga ukimpa kuchinja umemponza, anakata kidole chake, kwa sababu ukazoea kunyonga umempa kisu kuchinja. Hawakuzoea siasa za kistaarabu, wamezoea siasa za kuweka ndani na kupigwa marungu na FFU nani. Lakini hizi siasa ambazo amezifungulia mama, watu wanaandamana maandamano ya amani na utulivu, wanaeleza dhamiri zao, watu wanaona tabu. Nchi hii mama kaifungua. Ukiwa na dhamiri yako iko na unaona message haifiki, ujumbe haufiki, unaandamana, unaweka bango, unaona hivyo. Na wengine anatukana umomo, lakini wala anakuacha. Sisi unaandamana, haki yako kuandamana, lakini usifanye fujo. Ustaarabu, siasa za ustaarabu, siasa za kuvumiliana, siasa za kujitambua kwamba sisi sote tuko Tanzania na tuna mila zetu na desturi yetu na desturi zetu. Kuna Waislamu, Kuna Wakristo, kuna wengine hawana dini. Mungu ametufanya tunaishi pamoja katika nchi hii, na wala huwezi ukaweka duka alafu duka hilo wanunue Waislamu tu alafu ukafaulu, utakula hasara, itakula kwako. Huwezi ukaweka duka hilo ukasema hapa wanunue Waislamu tu. Hapana, hapa msikitini kuna kefu hapo, wasiokuwa Waislamu wanashinda hapo, wanakula hapo, na wengine wanakuja ovyo ovyo hapo msikitini. Hatuwafukuzi kwa sababu ya nini? Mwenye kefu anataka hela, atake yale maziwa. Kwa hiyo hatuna tabu sisi. Ndio siasa ya Tanzania ambayo sisi ndio inatufaa. Ni siasa ambayo inayosimamiwa na chama kinachotawala, Chama cha Mapinduzi. Wanasimamia siasa hiyo, na hiyo ndiyo inayotufaa. Wazi wazi mimi nasema ndiyo siasa inayotufaa. Hata nikifa kesho nasema kwamba nayo wasia wangu ndiyo siasa inayotufaa, amani na utulivu na bila kubaguana. Msomali, Mwarabu, Muhindi, nani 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 nani, tuko pamoja. Wasomali asili yao kwao Somalia wanachangia Rufiji kwa Wandengereko. Unaona inawahusu nini? Lakini inawahusu kwa sababu ni nchi wanaishi hapa kwa amani na utulivu na upendo, na mimi hapa hata siwabagui. Na ndio maana msikiti huu atakuswalisha, anaswalisha mtu yote hapa. Tunataka kusikia sauti ya Kisomali na anaswalisha. Tunataka kusikia sauti ya Kiarabu anaswalisha. Tuna sauti gani? Unafikiri mimi siogopi kijiwe changu? Nakiogopa, lakini hata hivyo nameswalisha tu huku mwenyewe namtizama. Sasa ili mradi kila mmoja ajifeel kwamba ana haki msikitini, lakini pia kila mmoja awe na hisia kwamba ana haki ya kuishi katika nchi hii, kwa sababu sisi tukiwabagua watu wasiishi nchi hii, na sisi tunataka hao ndugu zetu wako katika nchi za watu wengine huko, wakifukuzwa huko kwa sababu ya ubaguzi wetu, tutaona raha. Alafu kama watarudi wote kwa mpigo, tutawaweka wapi? Wacheni waishi watu wanakotaka. Na Mungu ameweka ardhi kwa ajili ya binadamu, wal ardha wada'aha lil anam. Mungu ameweka ardhi kwa ajili ya binadamu wote. Mipaka yote hii imeletwa na wakoloni. Hii mipaka hii hapa Tanzania, hapa Burundi, hapa nani, waliotuletea ni wakoloni, na hatuwezi tukatukuza mambo ya wakoloni badala ya kutukuza mpango wa Mungu ambao ametupa uhuru wa kwenda kokote, kufanya chochote. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi, nenda kokote kule katika ardhi, kale katika tafute riziki huko uchume. Ukienda Afrika Kusini ukirudi nacho, watu wengapi wengapi watoto wao wamekwenda Afrika Kusini wamerudi, sasa hivi wanaishi vizuri. Kuna watu wamekwenda Uingereza watoto wao wamerudi wanaishi vizuri vizuri. Kuna watu wamekwenda Marekani wamerudi watoto wao, wazee wao wanaishi vizuri vizuri. Kuna wazee walikuwa wanaishi katika vibanda au vyombo, sasa hivi wanaishi vizuri. Mbona mtu hakusema kwamba ile hela ya Kikristo siitaki? Kuna dola ya Kikristo. Unaona? Ile dola ile wenyewe wale wamiliki wa ile ni Wakristo wale. Lakini katika ulimwengu huu utaishi bila ya dola. Hivi nchi yetu hatukuwa tunasikitika hapa dola zimepungua. Dola zimepungua. Kwa hiyo ili mradi kitu chochote ambacho kinakuwekea maisha yako vizuri na ni halali, Mungu hakusema haramu, hicho kitumie tu, hata kama ikiwaje. Usichotakiwa kufanya ni riba, dhulma, na ni hayo ndio yasiyotakiwa kufanya. Lakini tusije tukadanganyana hapa kwamba hivi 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 hivi. Hapana, uongo huo. Kwa hiyo lazima tushikilie. Nimechukua muda mrefu kuhakikisha tunashikilia amani na utulivu na mshikamano na kumwombea dua mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunasema wazi wazi ala mala, mbele ya watu, mbele ya malaika, mbele ya majini, wajue kwamba Mama Samia anakwenda vizuri. Wote kuweni mashahidi na Mwenyezi Mungu anashuhudilia Mama Samia anakwenda vizuri. Aendelee kuvaa ushungi wake, na asiyetaka kuvaa ushungi shauri yake, na anataka kunyoa kipara shauri yake, anayetaka kunyoa kiduku nyoa tu, lili mradi usivunje sheria ya nchi yetu, wala usivunje amani ya nchi yetu, wala usivunje utangamano wa watu wetu. Hicho ndio nataka. Yaani msije mkashangaa Ijumaa ijayo na mimi nikaja kichwa wazi, lakini nimenyoa panki, asinishushe mtu hapa, kwa sababu hiyo niko free, sijavunja sheria, isipokuwa nyinyi mtaona Imamu gani huyo? Mpango mwingine sasa kuona imamu gani? Unaona? Kwa sababu hata hivi afande lipo hapa, kuna wengine wanasema yule imamu gani yule? Wapo hapo walipo. Sasa sikwambii sasa nimepiga panki au kiduku. Unaona? Sasa hiyo masala mengine. Kwa hiyo lazima tuwe huru katika nchi yetu, na uhuru kamili tunaupata sana katika nchi hii kupitia Chama cha Mapinduzi. Wengine wanataka kutuletea utwana mpya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anis sahabati alkiram خصوصا منهم ذي الأصل العريق خليفة رسول الله سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيت منه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب فارس المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، ورضي الله تعالى عنهم وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم يا رب العالمين، waliokaa kwenye viti wote wanaumwa miguu na viuno, Mwenyezi Mungu tengeneza miguu yao na viuno vyao. Wengine pamoja na utu uzima wao wanatamani kuoa wanawake wadogo wadogo, Mwenyezi Mungu wape afya na wao waonje haya mwisho mwisho ambayo yanawapita Rabbil Alamin. Wengine wana hivi na hivi, Mwenyezi Mungu waimarishe miili yao hizi waweze kuoa watoto wadogo ya Rabbil Alamin. Itikeni amina ya Rabbil Alamin. Ugonjwa mbaya huu ya Rabbil Alamin, watu hawawezi, watu wanaumia, watu roho inauma, watu zinawapata stress, mwali anapita yeye hamwezi ya Rabbil Alamin. Ibadallah, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.